Mheshimiwa Emmanuel Lekishon OLESHANGAI atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kuwa mchangiaji wa mwisho ya hotuba ya Waziri wa Maliasili na Utalii. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa filamu yake ya Royal Tour ambayo Naibu Spika alisema asubuhi kwamba mama ameupiga mwingi na sisi tunaupiga wapi? Sasa mimi ni washauri wizara kwamba Mheshimiwa Rais ametutangaza pa kutosha. Sisi tunatakiwa kuweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuwapata watalii. Kwanza ukijaribu kuangalia barabara zetu zinazokwenda kwenye hifadhi zetu, nikitolea mfano barabara kutoka Lodwar kwenda Nabigate ni barabara ambayo yanapita magari yanayokwenda hifadhi ya Ngorongoro pamoja na Serengeti. Kwa hiyo tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu yetu. Lakini pia barabara inayotoka Mto Mbu kuelekea Loliondo ni barabara muhimu pia ambayo wizara hii inatakiwa kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi kuangalia namna ya kuboresha ili watalii waweze kupita katika njia zile. Mheshimiwa Spika, kuna kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kipengele cha idara ya wanyamapori nimeona mapendekezo yao ya kuweza kupandisha baadhi ya mapori tengefu kuwa mapori ya akiba. Mapori hayo yaliyotajwa kipengele namba 53.11, Lake Natron, Kilombero, Loliondo, Lorkisale, Longido, Mto Mbu na Simanjiro. Mimi naomba niwaambie kwa upande wa pori tengefu la Loliondo, wananchi wa Loliondo wameleta mapendekezo yao, wameshakabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni shauri wizara mkapitie taarifa zile za Loliondo pamoja na Ngorongoro ili angalau ikafanyiwe kazi. Lakini leo huku tunalia Loliondo, mmeshaenda Lake Natron. Wananchi wa wilaya ya Ngorongoro pande zote mnapiga mashariki, kusini, kaskazini, wananchi wanalia kote. Lake Natron ni wilaya ya Ngorongoro pia. Loliondo ni wilaya ya Ngorongoro. Ukienda Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, eneo la Ngorongoro Conservation Area ni wilaya ya Ngorongoro. Sasa hao wananchi kwa nini hamtaki wapumue? Kila upande mnawapiga. Kwa nini? Leo mnakuja kusema mnapandisha pori tengefu la Mto Mbu. Hivi pori tengefu la Mto Mbu liko wapi? Liko wapi? Kote kumekuwa ni mji. Sasa maana yake tunaendelea tena kwenda kuongeza taharuki kwa wananchi wa wilaya ya Monduli. Baada hatujamaliza Monduli, Wamasai wa Longido watalia kwa sababu mmeandika hapa. Baada hawajapumzika hao, tunaenda Lorkisale, watalia kule. Baada hatujanyamaza, tunaenda Simanjiro. Hao wananchi tunawatakia nini? Huu uhifadhi tunaohifadhi ni kwa manufaa ya nani? Kama uhifadhi sasa imekuwa kilio kwa wananchi, haina haja ya kuwa na uhifadhi huu. Ni lazima tuwe na uhifadhi ambayo inawaletea wananchi maendeleo. Lakini uhifadhi ambayo inaleta kilio kila siku kwa Watanzania haina manufaa. Kwa sababu leo wakilia wananchi wa Kilombero watakimbia Loliondo. Wakilia wa Loliondo wataenda Lake Natron, wataenda Simanjiro, wataenda Lorkisale. Sasa sijui hawa wananchi tunawatakia nini? Mimi nadhani kinachotakiwa sasa ni lazima tuamue. Mgogoro wa eneo la Loliondo umedumu kwa zaidi ya miaka 31 sasa. Serikali ni lazima tufikirie namna wale wananchi waachwe waendelee na maisha yao. Tumewarudisha nyuma kimaendeleo, kiuchumi, na lile eneo ndipo wanapochungia mifugo yao. Kwa hiyo mimi ni shauri wizara, kuna maeneo mengi tumeshahifadhi kilomita 307,800 square kilomita za Tanzania nzima, ambayo ni asilimia 32.5 mpaka 40 ya ardhi yote tulionayo Tanzania.
Maeneo mengine tuwaache wananchi waendelee na maisha yao. Lakini swala lingine, wizara hii kama alivyosema Mheshimiwa Mulugo, wanyamapori wanaingia kwenye mashamba ya wananchi. Tunasema tunatoa fidia, lakini miaka yote tumeshindwa kutoa fidia kabisa. Kama alivyosema Mheshimiwa Kuchauka, hata wananchi wangu wa kata za Oloipiri, Soitisambu, Ololosokwan na kata zingine, mashamba yao yote yameliwa na tembo. Sasa tutafute namna ya kuwapelekea chakula, kwa sababu tembo wanaingia kwenye mashamba wanamaliza moja kwa moja, lakini hakuna fidia yoyote inayotolewa na Wizara ya Maliasili. Lakini pia kuna wananchi wanauawa na tembo na wanyama wengine wakali.
Taarifa.
Mheshimiwa OLESHANGAI, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Londo.
Mheshimiwa Spika, sio tembo tu. Hivi tunavyozungumza kwa wiki 4 ndege wanashambulia mashamba ya wakulima katika kata ya Kilangali, wilaya ya Kilosa, lakini ndege hawa wanahifadhi ndani ya hifadhi ya Mikumi, na tumeomba zaidi ya mara tatu mara nne tupate kibali cha Wizara ya Kilimo kwenda kuua ndege hawa, hatujapata mpaka sasa. Kwa hiyo sio tembo tu wanakula mazao ya wakulima, hata ndege pia.
Mheshimiwa OLESHANGAI.
Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru na napokea taarifa ya Mheshimiwa Londo, lakini kikubwa
Ngoja subiri kidogo. Waheshimiwa Bunge, ili upokee au ukatae taarifa lazima kiti kiwe kimekuuliza unaipokea au unaikataa. Kwa hivyo mimi sijakuuliza swali hilo, nimekuita tu ili uendelee kuzungumza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Niendelee kwa sababu jamaa ameamua kula muda wangu, lakini mimi ni shauri wizara hii, wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wameleta maoni yao, wamekabidhi kwa waziri mkuu, mkaisome. Hayo ndio maoni ya wananchi na ndio msimamo wao. Mheshimiwa Spika, naomba niende kukaa ili baadaye waziri atakapokuja atuambie fine kwa ajili ya mifugo wanaoingia hifadhini ni shilingi ngapi, kwa sababu kumekuwa na varieties. Leo unakuta ni 10,000, 50,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo baadaye waziri atuambie ni kiasi gani kinatakiwa mifugo wanapoingia hifadhini. Asante. Nashukuru. Naunga mkono.
Asante sana.